Mambo.
Shwari.
Unaelekea wapi?
Tunaenda kule shamba kule kuangalia angalia mazingira kidogo.
Mtoto mrembo sana mtoto. Yaani nipo fresh kabisa usi.
Vipi mjomba, mbona kwani umeniona tu unaanza kunisifia hata salamu mjomba?
Salamu haina umakini kwa hapa kwetu sisi kijijini. Sikiliza. Usiwe mkali sana. Poa.
Vipi kwanza blaza, eh?
Kwenye hichi kijiji mtapofika lazima mtukute watu kama sisi. Mimi ndo mwenye kijiji na nafahamika kwa hapa. Wewe jina lako nani?
Mimi naitwa Kazembe.
Unatoka Zembe? Na wewe mzembe kweli.
Eh. Blaza sasa.
Tulia dogo. Poa. Poa. Sikilizeni. Kuna kitu nataka niwaambieni. Mtapofika katika kijiji kama hichi, lazima mtafute jina linaloitwa Stariki. Okay? Hebu kwanza mkieni kwanza madogo, mbona hivi? Ngoja nitawachenjieni muda si sifuri ujue.
Shikamo mjomba, shikamo.
Sio mjomba tu, shikamo. Sasa
Hamna kitu mo blaza.
kuna kitu.
Hamna kitu. Hii simu sio yangu.
Sawa.
Simu sio yangu.
Na tena zifungue mshikaji wangu mimi nadhani.
Sasa mjomba, mimi nitafungua nini bwana mtaani kwangu bwana?
Oa, tulia wewe, tulia tu. Hebu tulia wewe. Wewe usipoondoka na kitu bwana.
Sasa funguo hizo wewe unaenda kufanyia nini sasa?
Hebu tulia bwana.
Kwani blaza,
Ule usinichanganye, wewe msinichanganye. Msinichanganye ujue.
kwani sisi tumefanya nini blaza?
Hiyo msitarajie kusema mmefanya nini. Kwanza mna hela au?
Mera sina.
Poa, tambaeni.
Sasa simu zetu.
Poa.
Oya, usinichanganye ujue.
Sana naye blaza, tuondoke.
Hebu tembeeni kwanza.
Haina noma bwana, umeshinda, we tamba.
Nenda huko.
Freshi tu. Ah, kwa sababu ya huo mwili si ndo maana yake tuondoke blaza, hapo wenyewe haina noma wala nini. Huo sio usela.
Kidato. Ujue blaza mwanangu yule katuonea sana ujue. Au unaonaje?
Mimi hapa bwana la kusema hata sina. Ila Mungu yupo, tutakutana tu. Hii si dunia.
Da. Dharau kweli hizi. Hivi sasa hata kama tunakutana nayo nafikiri tutamfanya nini sisi yule? Na yule hapa kijijini kote wanamjua yule. Eh?
Kwa sababu ya kidali chake.
Sio kidali tu na jina kubwa. Umeelewa? Kila mtu Stareki Stareki, si unajua zile. Na mimi simu yangu ndo kachukua, na mimi simu sio yangu, ile simu ya Amadi Kazembe.
Yaani simu ile wewe mwenyewe, yaani simu sikachukua, hata mimi mwenyewe kanichanganya kwa sababu mimi mwenyewe mule sinaongea na shemeji yako.
Da.
Sasa mimi tayari kashanipa stress sasa hizi. Akinitafuta atapigiwa yeye.
Na naweza kumtongoza.
Mimi kashanivuruga. Wewe mimi hapo nataka kuniloga nitaniloga.
Eh. Alafu anadharau yule jamaa, anaonekana sana alikuwa anakugeuza geuza hivi rafiki yangu. Mimi leo iliniuma pale lakini sina jinsi sasa.
Chungulia rafiki yangu. Da. Sasa tutafanyaje unafikiri? Sema naye ule mwili naye mkubwa rafiki yangu.
Ah, mwili nyumba.
Sema na sisi tunyanyue vyuma.
Ujiandae. Eh?
Mimi nahisi kabisa yule itakuwa anapiga jimu.
Mm. Ba.
Mbavu zake yule, mimi nakwambia yule. Au nikamfuatie mawauni yule.
Yule. Sijui labda itakuwa hivyo lakini mtu wenyewe naye mtu wa mazoezi mazoezi yule.
Ah, mazoezi kwenye watu wengi hamna.
Eh.
Mazoezi kwenye watu wengi hamna.
Yule mtu wa Ba. Sema si
Ila haina noma. We kama vipi tufanye mazingira kwa sababu hapa jibu hatuwezi tukalipata. Mimi funguo yangu ya geto kachukua. Sasa funguo ya geto inamsaidia nini? Alafu ujue yule itakuwa na asili ya wizi yule.
Si ndio? Hawafanyi kazi wale, ndio itakuwa kazi zao ndio hizo za kukaba watu nini.
Da.
Katutoa hadi mudi yenyewe kwenda huko wapi kuangalia mazingira ya shamba. Sasa hapa. Sema fresh.
Haya, tunafanyaje?
Eh.
Ina maana leo tukavunje mlango?
Ah.
Manake wewe ndio wakunisaidia mimi sasa hivi mlango ule kuvunja. Mimi sijaweka akiba ya funguo nyingine yoyote kusema labda nimempa mtu funguo aniwekea. Na mimi nikavunje na sina chuma mfukoni sasa hivi.
Da, sema nini? Tutajua huko huko kama vipi. Turudi tu.
Basi fresh, haina noma.
Au unaonaje? Au tuende shamba kwanza?
Ah, shamba tena tusende.
Kashatu ya nuksi yule.
Sasa kumbe nini? Sasa tunaenda shamba simu kachukua, tunaweza tukawa tunatafutwa hatupatikane, inakuwa kuwaje?
Na anaweza
Bora kwenye simu hatupatikane. Yaani hapa cha msingi sasa tunarudi nyumbani. Hapa turudi nyumbani.
Liwalo na liwe. Tulifanya mwenda wazimu kabisa. Mzetu hapo wenyewe.
Kidato, wewe Kidato.
Wewe.
Twende bwana.
Ah, blaza nawe unaniayusha bwana. Nini bwana huyu wenyewe binadamu kama sisi bwana.
Oya. Niambeni vitu wadogo zangu. Leo si lazima eti paka mimi niwasa chini yani. Si unajua? Hebu tupo nakula nini wewe mshamba wewe? Tupa kwanza. Unaona? Si lazima paka niwasa chini washikaji zangu. Ni kama vipi? Toeni kwa kila kitu mlichokopo mpo nacho yani. Toa haraka msichelewe.
Oh, leo nataka tutoe wenyewe. Wewe una nini hapo?
Toeni wenyewe basi nige niondoke mimi saizi.
Mimi najua Kidato.
Ha?
Safi Kidato. Kweli.
Wewe.
Sasa hivi tumeshaga ile umetuonea sana wewe.
Nendeni zenu sina mapanga au
Yaani wewe leo ukachinje kuku.
Kidato.
Unatuchukulia poa eh? Unatuchukulia poa?
yaani si mnapanga au sio? Mnapanga au sio? Na fuateni nyumbani mkwenu yani.
Unatuchukulia poa nini wewe?
Umeshazoea kutuonea sana, sasa tumeshagaili.
Wewe mshamba tu Zuchu tu wewe wenyewe.
Basi poeni.
Nywele kama ukoko ulopigwa la ndapu bwana.
Rudisha vitu vyetu. Wewe.
Wewe unajua wewe.
Basi tulieni tu.
Sio tulieni.
Mimi nitafuateni tena nyinyi.
Wewe umechanganyikiwa nini nywele kama ukoko ulopigwa la ndapu?
Basi nipoeni.
Sio poeni rudi. Mimi nimekwambia yule mtoto mdogo tu, semaje?
Hautuonei tena. Wewe.
Mimi naenda kufuata zuna mimi na nyinyi.
Tuka tunakusubiri.
Basi twendeni.
Kumbe mwili wa bure. Yema tu hata kwenye sambusa zipo.
Nyama kwa sio?
Wewe mshamba tu Zuchu tu wewe kwanza.
Dogo ni leo mmenifeti vibaya washikaji, ungeniua
Tu, hadi supu.
Ah, yule itakuwa Kopa.
wale yani. Lakini poa. Mimi hivyo nitawataiti tu hapa. Yaani nafanya undava ni kijiji paka kione kipo tofauti hichi. Mimi ndio style kililobakia yani. Poa mambo. Oya nini wewe? Hamna. Oya wewe.
So mimi blaza, so mimi.
Hamna. Hebu subiri basi, subiri. Hebu shuka chini, shuka chini. Shuka chini, shuka chini basi. Shuka chini kiimani kabisa mshikaji wangu. Sikiza dogo, tatizo sasa nini mshikaji wangu? Ha?
Ndugu yangu yule.
Sawa, mimi hapa nipo naongea na wewe. Sasa sikiza nikwambie kitu rafiki yangu. Hata ile siku ile pale tena kama mimi wale mapanga ingenipata yani. Yaani niko tofauti kinoma sasa ndio nishakufa panginepo. Sasa basi, mimi ni binadamu kama binadamu wenginewe yani. Unaona? Mimi naomba munisamee na mimi niwasameheni vile vile yani. Umenielewa hicho kitu? Na afu nikamwambia mpaka yule shikaji nini?
Ndio.
Yaani tukuta tusio na bifu wala nini yani. Unaona, na leo nimekuja hapa kiamani kabisa, ni sina tatizo na wewe. Jambo la kufanya yani. Unaona, tuwote kitu hichi kimoja.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Ndio, sawa blaza, mimi nitamwambia.
Twende. Okay. Na hata kama mtu katika kijiji hichi kakuandafieni kwa tofauti, naomba njoo uniambie.
Sawa. Mm. Sawa blaza.
Umeelewa?
Hata siamini yani.
Ehe. Hakuna hiyo kitu ni kijiji chepesi kabisa yani. Au sio?
Ndio.
Ah.